Pole na matokeo.
We still not win. How do you feel?
Ahmed Ally:Simba
Naam, Prisca Kishamba.
Pole na matokeo, poleni sana, poleni sana.
Asante sana, tumeshapoa, tumeshalimaliza hili. Tumepokea matokeo kama ambavyo yamekuja, si matokeo ambayo tuliyakusudia ama tuliyapanga, lakini kwenye mpira wa miguu lazima uheshimu matokeo, lazima uheshimu nini ambacho mpinzani wako amekifanya. Kwa hiyo nasema tu kwamba timu bora hii leo imepata matokeo, timu bora pia imepoteza matokeo. Tunajipanga kwa yetu ya mwisho dhidi ya US Gendarmerie.
Na pengine Ahmed, unadhani wapinzani leo walifanikiwa kwa kiasi gani mpaka tushuhudie tulichokishuhudia?
Ya, leo walikuwa bora, walikuwa bora kwenye mbinu zao, walikuwa bora kwenye falsafa zao, walikuwa bora kwenye tabia za kundi D ambazo kila mtu anashinda kwao. Kwa hiyo wamefanikiwa kwenye maeneo yote na ndio maana wakaweza kupata matatu. Kwa hiyo kwa hilo tunalikubali kwamba hii leo wapinzani wetu wamekuwa bora zaidi, wameweza kuandikisha matokeo, wameweza kupata alama tatu na magoli matatu, na kwa sisi yapo makosa ambayo tumeyafanya na tunakwenda kukaa na kuangalia tumekosea wapi, lakini hayo kwa sasa yana umuhimu zaidi. Cha muhimu ambacho tunakiangalia sasa ni mechi yetu ya mwisho dhidi ya US Gendarmerie, na cha muhimu zaidi Priska ni kwamba bado tupo kwenye malengo yetu ya msimu, bado tuna nafasi ya kwenda robo finali. Tunashika nafasi ya tatu tukiwa na alama 7, anayetuzidi ana alama 9 ambaye ni ASEC, wa pili pia ana alama 7. Kwa hiyo bado tupo kwenye nafasi, bado tupo kwenye mapambano. Hili tunalikubali, tunalipokea na tunalizika, tunaelekea mbele zaidi.
Kikosi kinatarajia kurejea lini Dar es Salaam haraka iwezekanavyo kwa maandalizi ya mchezo wa mwisho?
Ya, tutaondoka hapa kesho majira ya mchana, tutalala Ethiopia na kesho yake kwa maana ya Jumanne majira ya saa 6 mchana tutawasili Dar es Salaam.
Una chochote cha kueleza wanasimba kuelekea mechi ya mwisho Ahmed?
Ya, niwaambie tu wanasimba kwamba wasihuzunike wala wasiingiwe na unyonge wowote. Haya ni matokeo makubwa kwenye mashindano makubwa kama haya, ukicheza haya ni aina ya matokeo ambayo unaweza ukayapata. Kwa hiyo wasiingiwe na wasiwasi hata kidogo. Sisi huyu tulimfunga vile vile goli 3, lakini ameamka kwake, ameweza kufunga naye goli 3. Kwa hiyo
Nakushukuru. Ndio, malizia.
sasa nalo tusianze tusitumie tena muda mrefu kutafuta kilichopotea, badala yake tuangalie kile ambacho kiko mbele yetu, ni namna gani tunakipata na tunakitumia kwenye manufaa.
Nakushukuru sana Ahmed, nawatakia kila laheri kwenye maandalizi ya kurejea Dar es Salaam.